Kuanzia sasa, yaani kuanzia leo unaniona hapa KD Mnyama, mimi ndo semaji lenu hapa kempu, msemaji wenu, yaani kiufupi niseme mtetezi wa wanyonge.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Uchi mwakole chamucha olenole mihomo pyangana bibyo pyangana byato matoma nebo bese bama madi pyangana pyangana byato matatofa kasilonda tochi pyangana bibyo pyangana byato manile blacklist KD pyangana byalusha lobolo nito manene kwena bwana bochichi. Yo, bwana mambo vipi? Kwa majina naitwa KD Mnyama. Nafikiri wengi mnanifahamu. Hakuna ambaye asionijua. Niko mbele zenu na wanangu wa Benety Media. Nimekuja kujibu maswali yenu ambayo mnakuwa mnajiuliza kila siku kuhusiana na mimi na kundi langu kwa ujumla la Grand Music. Haya, tunaenda na swali moja moja. Tunaenda na swali la kwanza. Mara ya mwisho kuongea na Gizi ilikuwa ni lini? Gizi leo. Nafikiri ni leo niliongea naye. Kuna mambo tulikuwa tunaongelea ya kifamilia, hayahusiani na mambo ya muziki. Ni ndugu yangu, ni mtu ambaye tuliishi naye sana. Hatuwezi tukaachana kiufupi. Kwa hiyo maongezi ni kama kawaida, kama familia vile. Nafikiri kwa ambao mlikuwa mnajiuliza kwa nini KD labda anakuwa aongei na Gizi, ndio hivi maongezi yenyewe ndio haya. Ya, tunaenda na swali ambalo linafuata. Rafiki yako ambayo ukisikia ni mchungaji unakataa kabisa. Rafiki yangu ambaye tuangalie KNP. KNP nikimsikia kwamba ni mchungaji anaweza kuhubiria watu, mtabisha kwanza. Kwa sababu fulani. Jamaa kwanza ni mzinzi, kauongo uongo fulani, yani ana mambo mengi mengi ya hivyo. Kwa hiyo KNP baba, hapana. Tunachukua swali ambalo linafuata. Jina KD lilitokana na nini? KD Mnyama kama mnavyojua, hapo awali nilikuwa naitwa Kashindi. Kwanza jina langu mimi ambalo nilipewa na baba na mama ni Kashindi. Na nilipoanza muziki nilianza na jina la Ngoba Boy. Lakini kadri siku zinavyosogea na nilivyozidi kuwa kimuziki niligeuza jina nikawa naitwa KD Mnyama, lakini nilipewa na mabraza zangu ndio nilipewa jina la KD Mnyama kutokana na jina langu lilivyo Kashindi, tukawa tumekata mle KD Mnyama, Kashindi Mateso, KD Mnyama, hivyo ndio jina langu lilitokana huko. Sio kwamba ni jina tu niliokota mtaani, hapana. Nafikiri mmenielewa hapo mashabiki. Wimbo wa Cheto ulitolewa na nani na kwa nini? Wimbo wa Cheto niliutoa na kwa sababu ya kwanza ulitolewa na timu langu la Grand Music ambayo ilitoa idea kabisa ya huu wimbo, anaitwa ni Kenny P. Na tulitoa, alipofikiria vile alikuja kuona kwamba maisha ambayo tunaishi, yani life ambayo tunaipitia humu kwetu kempu, ndio idea ya ule wimbo ikawa imekuja kwamba tumango londa chitu. Uwezo ukamtumia mwanamke pesa we mtu ambaye uko huko bila kumuomba vya mbesa. Wewe tunaweza tukawa tuko na wewe marafiki hapo kila siku ile kuja kukuomba bwana. Kuna namna unaweza ukashindwa kuniambilia ukaenda kumwambia jirani yako kwamba oh KD hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo unakuwa unanifanyia unafiki fulani ambao hata ungeniambilia ningejikosoa mapema nikashindwa kukuomba hivyo, ningejipambania. Kwa hiyo wimbo ulikuja kutokana na mazingira tu ambayo tunaishi hivyo, kwa sababu mtu ambaye ana chake dharau zinakuwa ni nyingi bwana. Nafikiri hata nyinyi mnajua ni hivyo. Na sijaambia mtu wa Ulaya, kwa mtu yoyote ule, uwe kempu, uwe wapi, uwe wapi, ni hivyo. Nafikiri mmenielewa. Tunafuata. Changamoto gani ambayo mlikutana nayo baada ya kutoa wimbo wa Cheto? Wimbo wa Cheto, changamoto ambayo nimekutana nayo, kwanza watu wa Marekani zaidi sana ni watu ambao wamefikiria wimbo nimewaimbia wenyewe, lakini tukija kuangalia Kwa swali ambalo tuliachana nalo hapo, nimezungumzia, nimewaelewesha, nikamwambia kwamba sijaimbia wenyewe. Inafika hatua nikimtumia mtu ujumbe ananiambia bwana, hii unachukua ni bibi bwana. Londa chore. Hata nikipigia mtu kashida mwanangu hivi na hivi. Tafuta za kwako, wewe umesema eti utakuwa wewe tunakudharau hivi na hivi. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni hiyo kwa watu ambao wanajiona wanaweza kukusaidia au kunisaidia mimi. Kuna namna hivyo tu ule wimbo umewaingia, umewagusa, yani kama wamesirika na ule wimbo. Na sio hivyo. Nimependa kuonyesha hata wewe Marekani huko huko bwana mmezidiana vipato. Na kuna namna mnakuwa mnaombana nyinyi kwa nyinyi kusaidiana. Kwa hata nyinyi kwa nyinyi huko mnakuwa mnadharauliana kutokana mmezidiana. Ni hivyo tu. Kwa ndio changamoto ambayo nimekutana nayo mwanangu. Mwaka huu nitalima. Watu wananikataa. Ni kipi ambacho hatukifahamu kutoka kwa Kid Mnyama? Kitu ambacho hamkifahamu kwa Kid Mnyama, kwanza ni Kid Mnyama ni mtu ambaye hana majivuno. Hata ukimuona tu ni mtu ambaye yuko simple kwa watu, mkubwa mdogo ni rafiki yake. Hivyo tu Kid Mnyama hana makuu mengi. Kama unavyoniona ndo nilivyo hivyo. Kwa Kid Mnyama siko mchawi, sijawahi kuroga, sijawahi kutafuta waganga. Ndo siri ambayo nakupa ambayo ulikuwa hujui kutokana na Kid Mnyama. Tutegemee lini collaboration ya Grand Music na Nyagomani? Wimbo unakuwa unahitaji mtu. Kwa sasa sijaona ule wimbo ambao unamhitaji Nyago. Kwa nini nimesema hivyo? Siwezi nikaandaa tu wimbo hapa nikasema bwana Nyago njoo uingie humu, na nikija kuangalia jinsi wimbo nimeupangilia na uendani nao. Kiufupi niseme tu ratiba ya kolabo kwa sasa sijawa nayo, lakini ikitokea Mungu akasaidia tutafanya hiyo kolabo kwa sababu yule ni familia, ndio hivyo. Ila kwa sasa hapana. Ni msanii gani ambaye huwezi kufanya naye collaboration, collab kiufupi? Mimi wote nafanya nao kwa sababu muziki kwangu nachukulia kama biashara. Mpaka niwe hapa nilipo mimi, kama nakula, kama navaa, yani kama umeniona navaa na simu nini, ni huo muziki. Kwa hiyo muziki ni biashara vyangu. Ni mtu akitokea kuja kuniomba collab na anakuja kunipa chochote kitu kile, yani nakuwa navuna matunda ya kile kitu ambacho nilikianzisha. Ni hivyo tu. Kwa mtu yoyote ule, uje wa kwaya, uje wa singeli, uje wa nini, tunafanya kwa sababu ndo naanza kuvuna matunda ya kitu ambacho nilipanda. Ushawahi kufikiria kuzaa nje ya ndoa kutokana na umaarufu wako? Kufikiria kuzaa nje ya ndoa kabla kwanza hata ya umaarufu, hicho ni kitu ambacho kipo kichwani mwangu. Na hicho ni kitu ambacho kipo yaani kichwani mwangu. Yaani Mungu akisaidia hata leo nikapata jiko lingine litaingia ndani. Kwa sababu nikija kuangalia familia yangu yote, yani kuanzia mababu na mababu, baba, kaka, nani, yani wanawake wawili ni kawaida, watoto wa nje ni kawaida. Kwa hiyo hainisumbui. Huyo nitampata kama yupo ambaye anaweza kaya, nimemuelewa ili tuzae naye bwana, mimi nipo. Nitaweza kuhudumia, sitakimbia mtoto. Kwa sababu watoto kwanza ndo napenda sana. Ndio hivyo. Unahisi kutokuongea na Emoda Nyagomani anahusika? Niseme tu kwanza Emoda mimi naongea naye na kumweka pale, ule ulikuwa ni kama mfano kutokana na wimbo ambapo umesema. Huu wimbo, nirudi kwanza nyuma. Huu wimbo Kwa mfano mimi na wewe hapo unaonitazama, tuko marafiki. Kwenye urafiki wetu Mungu akasaidia ukatoka, ukaenda sehemu yoyote ile ambayo inaweza kukupatia kipato cha kusaidia mtu mwingine. Ulivyotoka hapo kwenda huko, ukaenda kusahau familia yako. Mimi mwenyewe ukanisahau vile vile. Lakini sasa kutokana na hivyo mimi mwenyewe Mungu akanisaidia hapa hapa nilipo, nikaanza kuwini, kupendeza, kubadilisha watoto na kitoto kikali, KD mara hivi na hivi. Lakini familia yako kutokana na ninavyopendeza wanakuwa wanafikiria kwamba mimi nimekuroga wewe. Kwa nini asinipatie mimi mzazi wake, asinipatie mimi ndugu yake, ampatie KD? KD anaweza akapendeza vile na yule ndo alikuwa rafiki yake. Hapana. Twende tumwambilie hichi alichofanya wao anatakiwa aache. Ndio nikachukua mfano kama nawaambia wale ndugu zako wale. Nisona sije atundula nyata na bopamba nisa mbona chwela, nawaambia ndugu zangu mimi sijui majani yoyote yale ya kusema kwamba nimeroga ndugu yenu. Hivi unajua kwamba wewe moda apokeagi simu? Nawaambia kwa sababu wenyewe kipindi natumia simu yangu hawajui kama naongeaga na Emoda kama na nini. Nakuwa nauliza sasa, wewe uko kwenu kipindi unakuwa uko kwenu unajua kama naongea na Emoda? Hivi nikimuomba Gizi hela unakuwa unajua kwamba amenipa au nini? Kwa nakuwa nawaonesha. Lakini Emoda mimi naongea naye sana tu, tunapiga story. Ndugu yangu mimi sinaga bifu na mtu kama watu walishikilia KD ule ni mfano kutokana na familia ya mtu ulivyonifikiria kwamba nimeroga mtoto wao. Na nikaanza kuambia sasa nomangolo ndachane. Wewe ambao uko Marekani na kuambililia na familia yako naiambilia kwamba naachana mtoto wenu na ndilo ndana chitu. Ndio hivyo. Kwenye simu yako imebaki SMS moja, Deki amekutumia mesaje pamoja na Nyagomani, unalazimika kumjibu mmoja, unahisi utamjibu nani? Nirudi kwanza hapa kidogo. Kwenye simu yako imebaki SMS moja, Diki amekutumia message pamoja na Nyagomani, unalazimika kuwajibu mmoja, utamjibu nani? Du. Sawa. Yaani wametuma kwa kipindi kimoja wote. Yaani ile dakika moja huku imeingia ya Nyago, huku imeingia ya Diki. Mimi nitajibu ya Diki kwa sababu Nyago ni familia, ni mtu ambaye haupiti mwezi hatujaongea naye. Hata ukipita mwezi unaofuata naongea naye. Diki ni mtu ambaye toka nimeanza mambo ya muziki kuchati naye, yaani hata kwa mwaka nafikiri nishachati naye mara moja, kama ni mara pili mara tatu, na namba yake ninayo. Naweza nikamjibu yeye nijue ana kipi anataka kuja kuniambia au kuna kitu gani pale anataka tujenge, kwa sababu yeye ni brother, ni legend, ameanza huko, labda kuna kitu anaweza akanishauri. Lakini Nyago ni mtu hivyo tu. Utofauti wa KD Mnyama na Kashindi. KD Mnyama ni msanii, ni mwimbaji. Mbele, yani nikiwa mbele ya kamera hivi ndo KD Mnyama. Lakini nikiwa mtaani huko nyumbani, aswaswa nyumbani, sio mtaani kote, aswaswa nyumbani ni Kashindi. Huo ndo utofauti huo. Kashindi familia huko manyumbani nyumbani. Nini tusichokifahamu kuhusu Nyago kujikata kwenye labo ya Grand Music? Nini tusichokifahamu kuhusu Nyago kujikata kwenye labo ya Grand Music? Kwanza ni story ndefu, mpaka tumefikia kujikata ni story ndefu. Nyago kama watu mnavyomfahamu, nafikiri mtu hata hujakaa naye karibu, kwa mbali tu, ukikaa naye siku moja tu ukamsikia, utajua kwamba huyu bwana tabia yake ni hii.
Hata kwenye media nafikiri wengi mnaonaga bwana tabia yake inakuwa hivi. Wengi mnakuwa mnamdadisi kila mtu kivyake. Mara kuna watu wanasemaga anajikuta, mara kuna wengine wanasema sijui huyu na huyu, sijui kale ka PT, sijui kana hivi na hivi. Yaani kila mtu na vyake. Sasa pale kulikuwa kuna mgogoro wakati ya mimi na yeye Nyago na bosi. Yaani mpaka kundi je kuvunjika hivi. Nyago, mimi na bosi, yaani kulikuwa kuna uelewano. Mimi na Nyago tulikuwa tuna uelewano. Mimi na Nyago nafikiri mimi na Nyago tulikuwa tuna uelewano, na uelewano wetu ulikuja kwenye mkataba. Natakiwa sasa tuanze mambo ya kulipwa. Kabla ya hapo tulianza huko nyuma tulikuwa tunalipwa. Sasa ikatakiwa sasa tuweke sasa ule mkataba waone tutakuwa unalipwa kwa mwezi hivi. Kwa sababu kabla ya kufikia hapo huko nyuma tulikuwa tunalipwa ile hela ambayo wane atajisikia bwana sijui laki ngapi hiyo gaweni gaweni huko kwa mwezi. Laki ngapi hiyo gaweni gaweni. Sasa ikatakiwa bwana hapana. Natakiwa tuwe na tusimamie sehemu fulani. Kama ni 50 50, kama ni laki moja laki moja hiyo hiyo. Sasa hapo tu kupigaga hiyo vita hiyo. Nyago akasema bwana kama ni hivyo basi mimi naenda zangu. Sasa nikaona hapana, siwezi nikaenda hivyo. Nikawa nimebaki. Kwa hapo tulibebana tu kwenye masuala ya hela hela, lakini sio kwamba alinidhulumu, sio kwamba mimi nilimdhulumu, sio kwamba eti bosi alitudhulumu, lakini kutokuelewana hapo kwenye ikawa imeenda hivyo. Na siwezi nikasema sana kwa sababu ni story ndefu, kwa sababu tuliwahi kuvurugana mara pili hii mpaka kila mtu akafahamu hii ni ya mara pili. Ya mara pili. Ni kipi ambacho huwaga unajutia baada ya kutoka kwa Nyago? Kujutia? Hapana. Sijutii. Ila yale labda niseme yale mazoea. Kwa sababu kule timu ya Keri ni watu ambao tulikuwa tunapenda utani sana. Yaani kidogo tu unakuta mwenzako akakuchokoza, wala wafi ila isije na vile. Kwa yale mazoea ndo nilihamisi kule kutania. Lakini kusema kwamba nimejutia sijui kazi na nini na nini, hapana. Kwa sababu hata huko nilipokuja kazi nilifanya vile vile. Yeye amebaki anafanya kazi zake vile vile. Kama ni kujulikana kutoka tulitokea pamoja kwenye wimbo wetu wa Tukimbie Nyoka. Wa pili wimbo wa Lemba tulikuwa tumejulikana wote, kila mtu akajulikana kwa jina lake. Kwa hiyo mimi na yeye hakuna aliyomtoa mwenzake eti msanii wangu huyu naweza kumpromote atoke, hapana, tulitokea pamoja. Kwa hiyo nilipotoka mimi sikuona kama kuna kitu cha mimi kujutia eti kule nimejipunguzia sijui nimejiongezea, hapana. Ndio hivyo tu. Ni kipi ambacho huwezi kufanya hata na shabiki zako wakihitaji ufanye? Kitu ambacho siwezi nikafanya nao, mimi sijui, kwa sababu nakumbuka nilisema mimi ni familia, mkubwa mdogo, hata watu wa karibu yangu wananifahamu mimi ni mtu wa watu jamani. Kama ni kula na kula nao, sijui tucheze mpira nacheza nao, tufanye hivi. Kwa hiyo mimi sijajua, labda kwenye kuja kujaribu kuniambia bwana tufanye hichi, ndio naweza nikajua bwana, naweza nikasema bwana hichi hapana, hichi ndio, kutokana na vitu ambavyo wataniletea. Kwa sasa bwana mimi sijui nijibu nini hapa. Sanaa ina nafasi gani kwenye maisha yako? Sanaa kwa sasa ndo tukiachana na familia, wazazi, sanaa ndo kila kitu kwangu, kwa sababu ni kitu ambacho kinanifanya nakula, navaa na natatua matatizo madogo madogo tu ya familia, na pia nafikisha ujumbe kwa watu ambao mnaona kwamba sehemu moja inakuwa haipo sawa, nakuwa kama naelimisha, naonesha watu bwana hivi na hivi na hivi, kama huu wimbo ambao tulitoa hapa ni wimbo ambao nimeonyesha kwamba wote tuna mikono, hakuna ambaye amekatika mikono yake, hakuna ambaye amevunjika miguu. Kwa nini tushindwe kufanya kazi? Unakuwa unategemea kila siku ya halo hivi na hivi. So hapana bwana, sanaa ni Kiufupi niseme ni hivyo tu, ni kitu ambacho ni biashara vyangu. Nafikiri maswali yameisha. Unajua Kiswahili changamoto. Tutaelewana hivyo hivyo. Na ningependa kukazia kidogo kuanzia sasa. Yaani kuanzia leo unaniona hapa KD Mnyama. Mimi ndo semaji lenu hapa kempu. Msemaji wenu. Yaani kiufupi niseme mtetezi wa wanyonge. Ukiwa na manunguniko yako, sijui oh, fulani katufanya hivi, fulani katufanya hivi, lakini una ile nafasi ya kumfikia, ujue ujumbe wako utamfikia vipi, nifuate, ni DM, niambie bwana 1 2 3, tutafanya kitu kwa njia ya YouTube ili huo ujumbe umfikie. Ndio hivyo nawaambia wane, KD Mnyama nipo hapa kwa ajili yenu. Na kama kuna maswali mengine ambayo yatakuwa yamebaki, hivyo basi utatia comment hapo chini na utazidi kuyauliza ili siku nyingine nije niwaelezee kiufupi tu kutokana na mnavyotaka kuelewa maisha yangu yako vipi ya muziki na nyumbani na familia yangu kwa ujumla. Na kingine nilikuwa nimesahau kidogo, napenda niwakumbushe mashabiki, wiki inayoanza hapa, sijui kama ni tarehe ngapi, tarehe 20, kuna kazi mpya ambayo naiachia, lakini hii kazi napenda niwaombe mashabiki zangu. Hii ni kazi ya kabila, nimeimbia kusifia kama kabila langu hivi. Sasa wote tulioimba kwenye ule wimbo nafikiri ni watu wenye hii kabila langu Mlala. Yaani ni Walala wote ambao wameimba kule. Kwa hiyo huu wimbo upo kwa ajili yenu Walala wote. Kwa hiyo naomba wiki inayofuata tarehe 20 natakiwa wote mjitolee kwa kufanya challenge kazi yetu inayofuata. Ila kazi ya tatu ambayo inakuja hapo ndio kazi ambayo mtanielewa kwamba semaji lenu la kempu namaanisha nini. Tulikuwa pamoja na Benety Media. Niko na wewe Benety leo hadi kesho. Asante sana. Ila usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kupata vitu vitamu kama hivi unavyoviona hapa kwa KD Mnyama. Sio mimi tu, wengine utazidi kuwaona. Asante sana.